Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep. Kwenye top 5 hapa moja kwa moja basi tunakutana na msanii legendary ambaye yuko kwenye game ya mziki kwa kipindi kirefu kidogo. Hapa moja kwa moja tunamzungumzia King Kiba. Hapa tunamzungumzia Ali Kiba mwenyewe. Anaitwa Ali Salehe Kiba. Okay. Ali Kiba yeye anamiliki, amekuwa nambari 5 katika listi, na pia vile vile yeye ukiachana na show, Ali Kiba amekuwa katika kibindo cha mamilioni ya shilingi kila anapoachia ngoma mpya, ambapo huwa anapata views wengi na pia vile vile kusababisha apate fedha nyingi kutoka YouTube. Pia na ni mmoja wa wamiliki wa lebo ya muziki ya Rockstar, Rockstar 4000. Kwa upande wa Afrika, kwa hapa nyumbani alikuwa ni mmiliki wa lebo yake yeye mwenyewe, ni mmiliki wa lebo yake yeye mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Kings Music. So that's it. Alikiba yeye sasa katika vitu ambavyo anamiliki kutokana na hizo pesa anazoingiza, kwa jitihada zake hizo kajiingizia mkwanja. Kiba anamiliki mjengo wa kifahari wa ghorofa moja uliopo Tabata na viwanja jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa usafiri, yeye Alikiba anaendesha gari ya BMW X6 na magari mengine ya kawaida. Hiyo ni namba 5 ambapo ni King Kiba au Salehe Ali Salehe Kiba. So ukija kwenye namba 4 hapa tunamzungumzia Joseph Haule almaarufu kama Professor J, ambapo yeye kwa hivi sasa ni mheshimiwa, yani mheshimiwa mbunge wa Morogoro, na pia vile vile Mikumi. Sasa yeye Professor J anamiliki, ukiachana na mshahara na vitu vingine na kazi zake za mziki na biashara tofauti tofauti alizokuwa nazo, Professor J kwa sasa anasukuma gari kali aina ya Toyota Land Cruiser V8 na magari mengine ya kawaida. Vipato yeye anaingiza katika vitu kibao kwa sababu anafanya siasa na mziki pia. Hiyo ni namba 4. Katika namba 3 hapa tunakutana na Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Yeye pia ni mheshimiwa kwa kupitia chama cha Chadema na pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava wa hip hop wa kipindi kirefu sana. Yeye anamiliki vitu tofauti tofauti kama vile anamiliki gari ya aina ya Toyota Land Cruiser V8 na magari mengine ya kawaida kibao, lakini vile vile ana majumba na viwanja kibao jijini Dar es Salaam, ambapo Sugu anamiliki mjengo wa kifahari jijini Mbeya aliyoupa jina la Haki House. Pia kuna taarifa kuwa anamiliki mjengo mwingine jijini Dar es Salaam mbali na hayo. So hiyo ni namba 3. Tukija sasa katika namba 2, namba 2 hapa moja kwa moja tunakutana na msanii mwingine wa maigizo ambaye hapa anakwenda kwa jina la Emmanuel Mgaya. Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja Mkandamizaji. Sasa Masanja Mkandamizaji yeye ndo anashika namba 2 kwa wasanii ambao wana kipato kikubwa, ni wasanii matajiri zaidi kwa nchi ya Tanzania. Sasa Masanja yeye huwa ni msanii wa maigizo kama watu wanavyomfahamu kwamba ni mtu wa comedy, na pia vile vile ni mchungaji, na pia vile vile vitu vingine. Kuna kitu ambacho kinamuingizia pesa zaidi ni kwamba Masanja ni amewekeza zaidi katika kulima, na pia vile vile ana biashara tofauti tofauti hapa mjini ikiwemo migahawa na vitu vingine kama hivyo. Yaani yeye analima mpunga mkoani Iringa. Hicho ndo kitu kikubwa sana ambacho mwenyewe huwaga anasema kinamuingizia pesa zaidi. Kwa kufanya kazi kwa bidii, Masanja anamiliki nyumba za maana. Moja ni ghorofa ipo Tabata, nyingine Kigamboni ambapo ndio nyumbani kwake anapoishi. Pia vile vile anamiliki nyumba nyingine ambayo iko Mbarali, Mbeya. Kwa upande wa magari, Masanja anamiliki gari ya BMW X6, Toyota Land Cruiser, Nissan Hardboard na Toyota Verossa na mengine mengi tu ya kawaida. Huyo ndio Masanja Mkandamizaji, ambapo yupo katika listi namba 2. Sasa tunakuja kwenye namba 1 ya msanii namba 1 mwenye pesa zaidi nchini Tanzania. Hapa moja kwa moja tunamzungumzia Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Ukiacha na muziki wake na views anazopata katika mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz amekuwa akipata madili tofauti tofauti na biashara tofauti tofauti ambazo huwa anazifanya na zinamuingizia pesa ya kutosha, ambapo moja kwa moja kuna bidhaa mbalimbali ambazo ye mwenyewe ndo ameziingiza sokoni na zikimuingizia pesa nzuri tu, ambapo moja kwa moja kuna Diamond Karanga, kuna Chibu Perfume na pia vile vile ana ubalozi kwenye makampuni makubwa kama vile Vodacom, Coca-Cola, Belair na Pepsi. Hivi karibuni tu amepata ubalozi katika kampuni ya Pepsi. Pia mkwanja mwingine mrefu unaingia kupitia usimamizi wa wasanii walio chini ya lebo yake ya Wasafi kama vile Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na Lavalava. Kwa hiyo wasanii hao, it means kwamba kwa kila kipato kinachoingia kuna pasenti na kwenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz au katika lebo nzima ya WCB. So that's it. Hicho ndio hivyo ndio vitu ambavyo pesa zinapoingilia. Sasa wanasema kwamba kwa mwaka jana Diamond alitajwa kuwa na utajiri uliofikia dola za Kimarekani milioni 4, yani zaidi ya shilingi bilioni 8 za kibongo, lakini mwaka huu utajiri wake unatajwa kuongezeka maradufu, lakini bado haujawekwa wazi ni kiasi gani exactly anacho. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hivyo ndio vitu na details tofauti tofauti ambazo nimezikusanya kutoka kwa Diamond Platnumz kwa mwaka huu. So vitu ambavyo anamiliki sasa kwa utajiri huo, Diamond Platnumz anamiliki nyumba kadhaa jijini Dar es Salaam, ikiwemo ile ya kifahari anayoishi iliyopo pande za Madare Tegeta. Mbali na kumiliki nyumba ya Dar na Dar ile aliyomnunulia mzazi wake, na kuna nyingine ambayo amemnunulia mzazi mwenzake. Hapo na moja kwa moja namzungumzia ambaye amezaa naye watoto wawili. Hapa namzungumzia Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady iliyopo nchini Afrika ya Kusini. Pia anamiliki magari makali kama vile BMW X6, Toyota Land Cruiser V8, Toyota Prado na mengine kibao ya kawaida. So hiyo ndo listi ndefu kidogo ya watu 10. Kama umecheki video hii mpaka huku mwishoni, basi big up sana kwako, na pia vile vile usiache kudondosha maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile unaweza ukapendekeza labda ni listi gani nyingine nikuletee, labda wasanii wenye pesa zaidi kutoka pande za USA, wasanii wa hip hop bora, list yoyote ile, matajiri wa Afrika, yani list yoyote ile ambayo unataka nikuletee unaweza ukadondosha katika comment section hapo chini, tutalifanyia kazi. Lakini kwa leo tunaishia hapa. Hiyo ndo listi ambayo ya watu 10 wenye pesa zaidi nchini Tanzania. That's it. Kwa hiyo kama una maoni, una chochote, unaweza ukacomment, na vile vile kama ni mara yako ya kwanza kabisa kucheki video hapa na hujasubscribe bado, basi make sure hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.